Kwa nasemaje? Nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetuletea amani Tanzania afanye hivi: timu ambayo iko klabu bingwa ikifunga goli epewe milioni 1, timu ambayo iko shirikishi epewe shilingi 500. Kwa kuwa timu iko shirikishi epewe 500, klabu bingwa ikifunga goli milioni 1. Da Young Africa timu peke yake itaanza kuleta kombe la klabu bingwa Jangwani. Hii ndo Yanga tamu. Hata kama una mawazo baby kakuuzi unadaiwa, ukiangalia Yanga iweze, Yanga lazima ikufurahishe, hata siku moja iweze kukosea. Huu ndo Pacome, mguu mmoja wa Pacome sasa na kikosi chote cha Koro. Asante. Na mimi nashukuru.
Yanga hii ndugu zangu, nishawaambia hatujasajili huu usajili kwa ajili ya Simba, hatujasajili huu usajili kwa ajili ya Azam, hatujasajili huu usajili kwa ajili ya Singida. Tumesajili huu usajili kwa ajili ya Mamelodi Sundowns, kwa ajili ya Ahly, kwa ajili ya CR Belouizdad, kwa ajili ya matimu makubwa makubwa. Ndugu zangu, na mimi nimeshawaahidi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, klabu ya Yanga safari hii, narudia, klabu ya Yanga safari hii tusipoleta klabu bingwa Afrika, tusipoleta klabu bingwa Afrika au tusipofika finali Champions League, mimi kama Kefa Chengula na ahidi tuchape viboko 100 na makofi mawili pamoja na Baba Labia tu, kwa sababu tuna usajili wa kwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika. Ndugu zangu, tumejipanga vizuri kuanzia uongozi wa Engineer Hersi, benchi la ufundi kwa upande wa Gamondi na upande wa wanachama na mashabiki, tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula na upongeza kweli kwa dhati uongozi wetu. Ndugu zangu, wamesema Yanga imeshuka, si ndivyo? Yanga imefanyaje? Yanga imeshuka, na sisi tunakubaliana ndugu zangu, msipinge. Yanga ni kweli tumekubali, tumefanyaje? Tumeshuka. Twende kwa namna jinsi wanavyotaka wao. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ikifika mwezi wa 5 tunachukua ubingwa, ndio tutaulizana maswali vizuri kwamba je, Yanga imeshuka ama haijashuka. Lakini mkiendelea kupingana au kuleta bato dhidi ya wachezaji kama Simba au wao wengine wanaojitafuta, kiukweli tutajipoteza direction. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nipo hapa stesheni kuja kuupokea au kuja kuipokea klabu yangu ya Yanga. Imefanya vizuri kule Zanzibar. Kwa hiyo ndugu zangu wana Yanga, tuendelee kuisupport klabu yetu. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nafurahi sana. Mwenye swali.
Inaonekana kuwa Pacome anataka kwenda Simba, hilo unalisemaje au unalichukuliaje, unalizungumziaje?
Yaani mchezaji yoyote, na mimi nishasema hivi, mchezaji yoyote ukiona ameenda Simba, ameenda Azam, ameenda Namungo, ameenda Singida Black Stars kama kina Joseph Guede, ujue kabisa klabu ya Yanga imefika hatua imeona hana msaada tena na hiyo klabu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, kama Pacome Zouzoua ataenda Simba Sport Club, ujue kabisa Yanga kwa 100% imeridhia kwamba aende Simba Sport Club, sio Pacome Zouzoua aamue yeye kama yeye, haiwezekani. Kama Joseph Guede baada ya kuona ni mchezaji ambaye hawezi kutufikisha popote, japokuwa ametufikisha quarter final, tuliona kabisa huyu mchezaji hawezi kutofa kitu, akaenda Singida Black Stars. Kwa hiyo kama Pacome ataenda Simba, ujue kabisa uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumpeleka Simba Sport Club, sio kwa uwezo wa Pacome kama Pacome. Pacome kama Pacome kwanza ni ngumu kaka. Yaani mchezaji atoke kwenye neema aende kwenye dhiki, atoke kwenye furaha aende kwenye huzuni. Wakina Ateba kwenyewe pale, wakina Ateba wanatamani kuja Yanga, wakina Debora wanataka kuja Yanga, wakina Mohamed Hussein wanataka kuja Yanga. Yaani Pacome Zouzoua atoke Yanga aende Simba, yaani ni sawasawa na kusema labda, yani ikitokea Pacome Zouzoua ameenda Simba ni sawasawa na shetani na Mungu labda asalimiane, ndio Pacome Zouzoua anaanza kwenda Yanga, kwenda Simba. Haiwezekani. Yaani maisha yao yote haiwezekani. Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye mpaka tu sisi tutosheke. Walisema Chama hawezi kutoka Simba, si ndivyo? Tukasema Chama ni lazima aje Yanga, na ni kweli Chama katoka Simba akaja Yanga. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi kaka, hapa tulipofikia saizi hausikii habari za nani? Za GSM. Umesikia habari za GSM? Hapana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe wanashinda, na wakishinda kesho habari za GSM zitafanya zitakwisha, lakini wakipoteza watarudi tena kwa nani? Kwa GSM. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kaka, hapa tulipofikia sisi tuko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hapa tulipofikia kaka ni kwamba 2025 2030, yani sisi huu ubingwa saizi kaka, kuja kuupoteza, kuja kuachilia ni 2030. Lakini kwa saizi sijaona klabu yoyote ya kuja kubatwa na Yanga, kwa sababu tuko vizuri kuanzia uongozi mpaka benchi la ufundi. Mwenyekiti Mangungu aje amfunge rais, ndugu yangu, inawezekana? Yaani mwenyekiti wa kijiji amfungue, yani mwenyekiti wa kijiji amfunge Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, inawezekana? Mheshimiwa, narudia, mwenyekiti wa kijiji aje amfunge Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, inawezekana? Kwa hiyo Mangungu aje amfunge mheshimiwa, aje amfunge nani Engineer Hersi, inawezekana? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, Simba ije mfunge Yanga, Mheshimiwa Mangungu atoke madarakani, Mo atoke madarakani, Na yule mwingine nani yule mwingine wote mpaka mtendaji wao CEO atoke madarakani ndo ataweza kumfunga Yanga. Tumeshawasenyeta mara 4 mfululizo, bado mara 6. Yanga ni bingwa back to back mpaka 2030.
Wana Yanga wengi wanazungumza mngemaliza mechi dhidi ya Singida Black Stars pamoja na Azam FC, huenda mkawa mabingwa kabla ligi haijaisha. Ni kweli hilo?
Yaani mimi nimeshaipa Yanga ubingwa ile siku tumemfunga Simba, kwa sababu tunaamini mpaka saa hizi kwamba klabu ambayo inakaribia kwa ukaribu kwenye upinzani na Yanga ni Simba. Kwa hiyo mimi naamini tulivyomfunga Simba, nani atakayemvisha paka kengere? Unaifahamu hiyo slogan? Nani atakayemvisha paka kengere? Kwa sababu mimi naamini mpaka saa hizi hatuna mpinzani. Mpinzani yani Yanga itafungwa na mahakama. Umeshanielewa? Yanga itafungwa na nani? Na mahakama. Lakini sijaiona klabu yoyote hapa Tanzania ya kumfunga Yanga. Azam ameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Azam mpaka saa hizi tumecheza michezo mitano mfululizo, tumemsenyeta yote. Simba Sport Club tumecheza michezo minne, tumemsenyeta yote. Kwa hiyo nani mpinzani wa Yanga? Mpinzani wetu sisi saa hizi ambaye anatusumbua ni mzee Magoma na mahakama. Lakini hizi timu ndogo ndogo zinazojitafuta hizi tutazishenyeta sana. Ndio maana nimeshasema kaka hivi, hapa tulipofikia saa hizi Yanga na Simba na Azam na hivi vilabu vyote 14 ni mbingu na ardhi. Yanga tupo kwenye saidi yetu sisi wenyewe. Hivi timu vidogo vidogo vinavyojitafuta, acha viendelee kujitafuta. Lakini sisi tuko vizuri kaka. Naishukuru sana na namshukuru sana GSM, namshukuru sana Engineer Hersi, unafanya kazi nzuri baba.